Mheshimiwa Rais, hizi ni shukrani zangu binafsi kwako. Mheshimiwa, kule nyuma mimi nilikuwa myumbishaji wa mambo hapa. Na niliwahi kuyumbisha watu wa Meru, uongo jamani? Lakini leo unavyoona yuko pale mshili mkuu wa mila na jadi za Wameru, huyo hapo. Yupo katibu mkuu wa mila za jadi, makamu mshili mkuu na kamati kuu yote ya mila na jadi za watu wa Meru. Wameshika jani linaitwa Isale. Hilo jani kazi yake kimila kwetu, kwa Wamasai, kwa Wameru na kwa Wachaga na Waarusha, maana yake kuu ni moja, ni jani ambalo huwa linatumika kuomba radhi. Uongo jamani? Mvogorose mure. Hao wazee wamekuja kunyanyua hilo jani, mheshimiwa, kukuambia wanaomba radhi kwa makosa ambayo tuliwahi kuyafanya huko nyuma ya kutoka njia kuu, na sasa Meru tumerudi njia kuu. Meru oye! Kwa mheshimiwa, nakushukuru kwa hilo. Mimi wakati ule nayumbisha yumbisha mambo nilikuwa kule ng'ambo. Mheshimiwa, uliposhika kiti cha urais haikuchukua miezi miwili, nchi ina watu milioni 60, lakini kwa jicho lako la kipekee na wasaidizi wako ulikumbuka kwamba kule Meru, Arumeru Mashariki, wale wazee wa Meru wana kijana wao mdogo mmoja anaitwa Joshua NASARY, ukaniteua ukanipa kazi ya ukuu wa wilaya. Mungu akubariki sana mheshimiwa. Na kazi ile nilijitahidi kuifanya kwa nguvu zote, kwa moyo wote, na Mheshimiwa Rais, nisingefanya hivyo, wewe ndio mwenyekiti wa chama hiki, nisingekuwa hapa mbele. Nakushukuru mno, uliona ninafaa kuja kupeperusha bendera hapa Arumeru Mashariki. Arumeru Mashariki oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hizo ni shukrani zangu kwako.